Halo,
Halo, habari?
nzuri, habari yako wewe?
Nzuri.
Halo, nasikia wewe ndio unatisha watu.
Na
Wewe ndio unatisha watu.
ndio
Unatisha watu.
natisha watu?
Unapigia watu ambao sijui una press conference wapi? Mimi katibu wa Chadema. Sasa unatisha watu.
Ah, mimi sitishi, nitisha watu kiaje?
Umesemaje?
Mimi sijakuelewa kwanza, naongea na nani?
Nakwambia wewe si ndio unatisha watu.
Natisha watu kiaje?
Wewe si unampigia simu watu unamwambia kwamba unamfuatilia, unafuatilia nani?
Mimi namtisha nani?
Wewe unatisha watu kwamba unamfuatilia sio anafanya press conference Tabora sijui wapi. Wewe unatisha nchi ya kwako hiyo.
Ngoja kwanza boss, hebu twende kwanza taratibu. Wewe ni nani?
Nakuuliza hii nchi ya kwako mpaka upangie watu pahala pa kusema.
Wewe ngoja kwanza, wewe ni nani kwanza?
Nakwambia ushike adabu yako na uwe na adabu na watu. Pumbavu wewe, unatisha watu ambao wanafanya press conference Tabora. Tabora ni nchi ya babako.
Mimi sijakuelewa kwanza, hii namba ngeni kwangu.
Eti usifanye hujanielewa stupid wewe. Wewe unampigia jamaa yetu unamwambia sijui umeshamuelewa mambo yake yote unamfuatilia anafanya press conference lini? Si ndio wewe?
Mimi sikuelewi bwana, kama huna hoja ya kuongea na mimi kata simu.
Unakosema? Shenzi nguruwe wewe. Pumbavu na adabu wewe.
Sawa, mimi nguruwe. Sawa, mimi nguruwe. Kama mimi sijakuelewa wewe ni nani na unataka nini kwangu, tunazungumza nini?
Tena uwe na adabu pumbavu wewe.
Sawa, mimi pumba.
Yahudi mkubwa wewe.
Sawa, mimi pumbavu.
Wewe unatisha watu, wewe unatisha watu, wewe unatisha watu nchi yako hii. Kwani mtu akifanya press conference ni kosa?
Sawa, mimi pumbavu.
Na kuna kufanya press conference ni kosa?
Sawa, mimi pumbavu.
Ni kosa. Nakwambia akifanya press conference ni kosa.
Mimi nataka wewe nani?
Unajua unaweza kuchukulia hatua za kisheria wewe.
Hatua gani? Nimefanya kosa gani? Nimefanya kosa lipi?
Unatishia namba yako ninayo hapa. Umesikia wewe?
Nimefanya kosa lipi? Nimefanya kosa.
Unapiga namba ya Tigo kwa namba yetu ya Tigo, unatishia maisha, unasema kwamba unajua njama zote, yuko Tabora anafanya press conference. Wewe unamtishia anafanya press conference, kwani press conference ni kosa kufanya?
Hayo mambo mimi sijazungumza. Kama unataka kuzungumza zaidi ya hapo, mimi sina mazungumzo zaidi ya hapo.
Umezungumza nini? Nakuuliza, hajazungumza, umezungumza nini?
Bwana, kama
Umezungumza nini? Nakuuliza, hii namba yako imefikaje huku? Wewe rekodi tu, ni ushahidi tunao huku.
mimi
Hii namba kwako imefikaje kwetu? Inafikaje huku? Eti pumbavu wewe. Ni watu wapumbavu sana, ndio maana mnakamatwa mnafungwa ovyo. Ni watu wapumbavu sana, hamna akili nyinyi. Shenzi kabisa, mbwa takataka wewe. Yaani hata ufanye nchi ya baba yenu, unamtishia mtu kwamba asizungumze. Wewe ni nani? Nchi yako hii. Wewe kwani unaenda amekuzuia usizungumze wewe? Wewe nani kakuzuia usizungumze? Fanya watu wapumbavu sana eh? Pumbavu kabisa. Ndio maana mnakamatwa ovyo na unaona kulopoka lopoka hayo. Jinga mkubwa wewe. Na kwa taarifa yako ile ambako tunairipoti kesho. Haki ya Mungu utatafuta utapatikana tu.
Umemaliza kuzungumza? Maana naona tunabishana sana. Umemaliza kuzungumza?
Mimi nishakwambia brother.
Sawa.
Hii namba yako, hii namba yako ni mpumbavu, ni mpumbavu kweli.
Umenitukana mimi mpumbavu, umenitukana mimi nguruwe, umenitukana nini? Sawa, umenitukana.
Nakwambia ni mpumbavu.
Umenitukana kila aina ya matusi unayoyataka wewe, umenitukana.
Narudia tena ni mpumbavu kweli, huna akili.
Na kama unataka kwenda kuripoti, wewe karipoti, ukaripoti ukijua unachokijua wewe.
Nakwambia hivi, ni mpumbavu kweli, ni mshenzi.
Umenitukana kwa namna yoyote ile.
Namba yako tunayo huku, tumeipata. Umepiga simu kutishia watu maisha, na muda tumehifadhi na tumesha kurekodi, ushahidi tunao wa kutosha. Umesema unamfuatilia mtu wewe ni askari? Wewe ndio sukuma kazi yako kufuatilia watu ili muanze kuwateka. Nyie sababu mnateka watu. Unamfuatilia mtu wewe ni nani nchi? Eti unasema unamfuatilia mtu wewe ni nani unafuatilia watu? Eti nyie watu wapumbavu sana nyinyi, kumbe ndio maana mnakamatwa kamatwa ovyo, ni wapumbavu. Nyie siasa zimewashinda, mnabaki mnavamia mambo. Pumbavu kabisa nyinyi.
Sasa ukikamatwa hapo utasema umeonewa. Jinga sana wewe. Unaona kwa watu wanaganga njaa siasa za kishenzi mnazozifanya. Hoja hamna, fanyeni siasa. Acheni kuwa mnateka watu. Mnatishia watu maisha. Senzi kabisa wewe.
Nimuunge mkono mama. Yaani kwa kumsifia, kwa kumfanyia nini au kwa kiaje?
Kwa kumjenga nini?
Kwamba anafanya kazi vizuri.
Kazi anafanya vizuri kikweli.
Ni kweli kazi anafanya. Kazi kwa
Wewe ndio nanili Shabani nani?
Na?
Ndio nimekumbuka. Nasema kazi anafanya kwa kweli, naona reli anajenga hizo za mwendokasi ndio maendeleo.
Ndio maendeleo yanaendelea. Kwa
Sasa nafikiri tatizo na
nadhani tukikutana tutaongea mengi.
Ni kweli tusizungumze kwenye simu.
Tusizungumze kwenye simu.
Sasa mimi nakuomba kama unakuja njoo hapa Tabora Rest House, unapajua? Supersonic hapa.
Rest House.
Supersonic hapa watu wanaita hapa kuna nanili hapo hospitali ya Malolo.
Sawa.
Ukifika Malolo hapo opposite na Malolo. Ni sehemu nzuri, haina shida, tutakaa nje hapo, tutaongea. Na naomba uwe na amani ya Mwenyezi Mungu, wala hakuna ubaya wote ndugu yangu. Mimi ni mnyonge tu, atakuja kuniona. Na hiyo namba yangu kanayo, usije ukasema unaitwa utekwe. Kuwa na amani, wallahi wa billahi. Mimi ni Mtanzania mwenzako, ndugu yako.
We namba yangu umeitoa wapi Mheshimiwa Saidi?
Kuna mtu amenipa wakaliwa.
Mtu akaliwa. Ndoka kupa namba zangu za simu.
Ndio. Kasema ukimpata tu bwana, jambo lako litakwenda vizuri.
Aha. Basi sawa, ni kuombe sasa.
Ndio.
Kwa maswala hayo ni tutazungumza baadaye kidogo, kuna shughuli niko naifanya hapa.
Ndio.
Panapo majaliwa mpaka saa 9:30 hivi, saa 10 nitakuwa nimemaliza.
Mimi nakuomba tukutane saa 10:30, 11, na mimi kuna kazi namalizia hapa ili tuwe huru wote.
Aha, saa 10:30 au saa 10 na ndio maana nikakwambia mwanzoni kabisa, kama mwanzoni mwa mazungumzo yetu nilikwambia kwamba kama ni kukutana tukutane saa 11 kama unakumbuka.
Ni nzuri, ni nzuri. Una bodaboda, una chombo?
Sina chombo.
Basi utakodi bodaboda, mimi nitakuja nitampa tu shilingi 3,000 2,000.
Aha.
Kama mtu amepanda inaweza ikawa 3,000. Mwambie nipeleke Tabora Rest House hii ya mwanzoni hapa. Na hii ya mwanzoni ukifika Malolo unakata kona unaingia mkono na nini. Ukipotea nipigie simu.
Haina shida, nitakupigia.
Haya kaka,
Sasa huyo mtu akaliwa pale ninaye waga ni Mbaruku. Ndo mtu waga tunawasiliana ndo ana namba zangu za simu. Au ndo si ndo huyo aliyokupatia simu namba?
Hii ndio Mbaruku yule kijana ambaye alikwenda chama cha nanilii cha umma.
Na ni Rutaf.
Nafikiri ni Ruta yule. Kwa hiyo kuwa na amani ndugu yangu, wewe njoo tukae. Tuzungumze.
Haina shida, nadhani tutazungumza. Sasa japo hujaniambia ajenda ni nini, ili ni kama ni kuandaa document tukawa tunazungumza kwa kutumia document kwamba bwana ajenda tutazungumza 1, 2, 3. Kwa sababu unajua makatibu mara nyingi waga wanatembea na document, wanatembea na biki na karatasi na nini.
Wala usijihangaishe kaka yangu, mimi nakuomba njoo. Naamini nikikuona wewe tu roho yangu itapona, wallahi wa billahi wa taala. Naamini nitafanikiwa na wewe utafanikiwa.
Basi sawa.
Wote tutafanikiwa, kila mmoja atapata kila anachostahili.
Na mimi ni mtu mwema, sina ubaya na wewe, sikujui wala wewe unijui, kwa ndo mara ya kwanza tutatambulishana, na nakuomba kuwa na amani ya Mwenyezi Mungu katika nafsi yako.
Asante. Nadhani tutakutana. Ngoja nimalizie kazi nile halafu nije.
Basi wewe sasa, na mimi mwenyewe namalizia kazi yangu ni kila chakula.
Naam.
Habari ya muda?
Nzuri.
Mbona sikukuona sasa?
Niko nakula, ile kazi ilinichukua kidogo, sasa ndo niko nakula chakula. Sasa ndo niko napata lunch, nilichelewa. Natoka sasa, nikimaliza kula kuna sehemu naenda.
Kuna sehemu naenda?
Niko na mtu nilikuwa namwambia kwamba nakula, nikimaliza kuna sehemu naenda, kwa sababu kuna mtu alikuwa na miadi na mimi, nikasema ngoja niahirishe.
Basi ukimaliza chakula unaambia kama unakuja.
Nikimaliza kula chakula nitakwambia. Sasa ndo niko nakula, nijua ile kazi nitaifanya haraka haraka. Nilivyomaliza nikaenda kuswali, nimemaliza kwenda kuswali swala la ya alasiri. Nikarudi tena sasa ndo naimaliza hapa. Hapa ndo niko nakula chakula. Sasa kuna mmoja alisema tena anipeleke sehemu nyingine, nikasema hapana, na miadi na wewe.
Okay. Basi inshallah ukimaliza tu niambie.
Haina shida. Haya.